Wanakijiji wenzio wako wapi? Eh? Wanakuja si ndio?
Wanakuja. Wako msituni.
Wekeni silaha chini. Fanya hivyo haraka.
Weka silaha chini. Huyo si ndo mnamtegemea kwa malkia wenu? Sasa nammaliza mara moja. Zuba.
Yeah.
Mwambie walale kifudifudi wote.
Haya, chini. Piga viboko. Vifo vyenu vitakuwepo hapa hapa. Kidimbwi, leta mkuki.
Kumbukeni mimi ni mtoto wa mfalme na yule ni baba yangu. Kuna vitu vingi sana alikuwa anavifanya. Najua alimtoa mzee Ngozi Mbili kwa nguvu ili awe yeye mfalme, lakini kuna mambo mengine alikuwa anafanya hata mimi nilikuwa nachukia pia, si nyie tu. Najua baba alitaka kunimilikisha kiti cha ufalme, lakini siwezi kumkosa Ndiena. Kumbukeni, ninampenda sana Ndiena. Najua Ndiena ananikataa mimi kwa sababu ya amri za baba za kishenzi na za kijinga. Ndiena asingekataa kuwa malikia pale, mimi sina makosa yoyote. Baba yangu ndio mwenye makosa. Leo Ndiena ananikataa, ninahangaika kwa sababu ya baba yangu mimi ambaye alonizaa. Sheria zake zilikuwa za kipumbavu na za kijinga ndani ya himaya yake. Aliwahi kumwambukiza hadi mama mdogo baada ya mama kufa. Simjui hata mamangu mdogo yuko wapi sasa hizi. Ngozi Mbili, ninakiri kila kiti na ngome ya mfalme ni mali yako na si mimi, ila tu naombeni niachie Ndiena wangu, naombeni muoe Ndiena hata kwa kurudi kijijini kwenda kukaa na nyinyi. Kile kiti cha ufalme ni chako. Ngozi Mbili, sina budi kusema kwamba ninakuomba, kile kiti sio changu, kile kiti hanifai mimi. Nahitaji nirudi kijijini na Ndiena, japo nikae na Ndiena. Sitaki tena ufalume, kile ni kiti chako.
Hapana Mapoi, najua unafahamu fika matendo aliyofanya babako mzazi. Sasa basi, sina budi mimi kukalia tena hicho kiti. Ninachokwambia, madamu umekubali kurudi katika kijiji hiki, kwa sasa tutakukabidhi Ndiena na mimi haina budi kukalia hicho kiti. Utaendelea kuwa mfalme na malkia kama alivyotabiriwa toka kipindi hiko, ataendelea kuwa Ndiena.
Kumbuka baba akawa anakata viuno anachengesha.
After shot, kumbuka baba. After shot, serious. Action.
Kumbuka baba.
Kumbuka baba, wakati huyu mwanamke nampokea chungu, yule binti alikuwa hajakuja, lakini alipokuja mimi moyo wangu umetokea kumpenda baba.
Sasa nafanya nini sasa?
Wakitumwa kule walinzi waje wakamate, itakuwa nani, itakuwa kesi kwako.
Hayo hayo yanatosha.
Mtukufu mfalme, mtukufu Malkia, watawala za mfalme.
Naacha sini ya Mungu wallahi, hii mara mwisho naacha sini.
Sasa kidogo tu anakuchapa.
Naumia bwana.
Pole eh.
Wewe sema tu makofi punguzeni, naacha sasa hivi sikushudi. Wewe sema tu makofi punguzeni, utaona mimi chizi yake ya Mungu hizi. Subiri nitakapokuja.
Alafu leo kama pwani zitatoka hivi. Makofi yatakiwi jamani. Action.
Hali imebadilika, kuna jambo linaweza kutokea wakati wowote.
Wape maelekezo hapo.
Mwingine aika wenzako, mwingine mwenzako. Huyu amecheza kwa.